Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar kabira, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar takbira, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahil hamdu hamdan kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar ma fariha an-nas wastabsharu, Allahu akbar ma hajja al-hajij wa'tamiru, Allahu akbar ma sabbaha al-mu'minuna bihamdi rabbihim wa kabbaru. Alhamdulillahi rabbil alamin, مكرم الناس بمواسم الخير وأيام الفرح والسعادة، وهو أرحم الراحمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مفيض النعم للشاكرين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله من أتم الله على يديه النعمة وأكمل به الدين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وآمنوا خيرا لكم، فقد أفلح المؤمنون وفاز المتقون، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Allahu أكبر، الله أكبر، الله أكبر، la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu Islam, hakika siku hii ambayo Allah ameineemesha juu yenu na akakuwezesheni kuifikia na kuidiriki katika hali ya amani na uzima, ni siku yenye hadhi kubwa, ndiyo siku kubwa ya Hija ambayo Allah ameitaja aliposema: wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila nnasi yawma alhajj alakbar, na ni tangazo kutoka kwa Allah na mtume wake kwa watu wote siku ya hija kubwa. Na vipi siku hii siyo siku tukufu, na ili hali ni siku inayorejesha upendo na furaha baina ya Waislamu na kuimarisha udugu wao na kuunganisha umoja wao. Siku hii Allah amewataka Waislamu waifurahie, na ni katika ibada kubwa ndani ya siku hii kuingiza furaha kwenye nyoyo za wanyonge na kusaidia wahitaji na kuwaunga ndugu na jamaa na kuwaheshimu wakubwa na kuwahurumia wadogo na kumtaja Allah kwa yale aliyoneemesha kwa waja wake na kutuongoa katika dini hii tukufu ya Uislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, sema kwa fadhila ya Allah na rehma yake basi wafurahi kwa hayo, haya ni bora kuliko hayo wanayo yakusanya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu Waislamu, mshukuruni Mola wenu ambaye amekuongoeni katika dini ya Uislamu, dini ambayo imekamilika kila nyanja na imeenea maisha yote ya mwanadamu. Hakuna dogo wala kubwa analohitajia mwanadamu katika maisha yake ila imebainishwa kwa uwazi, na ni neema kubwa iliyoja kuzaliwa katika dini ya Uislamu. Yatupasa kumshukuru Muumba katika hili na kubadikiza msingi huu katika nyoyo za vizazi vyetu, ili wasije wakatumbukia katika fikra potofu zenye kuwatoa katika misingi ya Uislamu. Na Allah hakubali njia nyingine yoyote isipokuwa njia ya Uislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, na anayetafuta dini isiyokuwa Uislamu haitokubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye kula hasara. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyun wala nasraniyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih illa kana min ashabin nar. Na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika milki yake, hanisikii mimi yeyote katika umma huu akiwa ni Myahudi au akiwa ni Mnasara, kisha akafa na hajaamini kile nilichotumwa nacho, isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe ndani yake na atuwezeshe kufuata mafunzo yake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar kabira, walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu Islam, hakuna kiumbe mwenye ihsani kubwa kwetu sisi Waislamu, bali kwa viumbe vyote katika ardhi hii zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kiumbe ambaye Allah amemteua aje aineze kheri kwa ulimwengu na aondoe shari na dhulma na maasi aliyoenea kila pembe. Akaongoa Allah kupitia kwake nyoyo zilizoziba na macho yaliyopofuka na masikio yenye uziwi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Hakika ya Allah amewafanyia wema mkubwa waumini vile alivyowaletea mtume aliye miongoni mwao anayewasomea aya zake na wanawatakasa na wanafunza kitabu na hikma, ijapokuwa kabla ya hapo walikuwa katika upotovu uliokuwa wawazi. Kwa hiyo yatupasa kujua nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na inatuwajibikia kudhihirisha mazuri mengi aliyoyatenda kwa wanadamu, kwa kuwa tunaishi zama ambazo zimejaa shutuma na matusi na kejeli nyingi dhidi ya kiumbe huyu mtukufu. Ni wajibu wetu kumhami na kumnusuru kwa nguvu zetu na ndimi zetu na mali zetu. Na ni unyonge ulioje kwa umma huu wa mabilioni ya Uislamu ukaridhia kudhalilishwa mtume wao mtukufu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Basi wale waliomwamini yeye na wakamuheshimu na wakamsaidia na wakaifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, hao ndiyo wenye kufanikiwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar kabira, walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu Islam, katika siku hii tukufu ya Eid Al adh-haa hujirejea kwenye kumbukumbu za Islam tukio kubwa lilomtekezea baba wa mitume Nabii Ibrahim alayhi salam wakati alipoamrishwa na Allah mtukufu amchinje mtoto wake kipenzi Nabii Ismail, mtoto wake wa pekee ambaye alitunikiwa akiwa uzeeni. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Basi alipofika makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia, ewe mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja, basi fikiri unaonaje? Akasema, ewe baba yangu, fanya unayoamrishwa, utanikuta insha Allah ni miongoni mwa wanaosubiri. Basi Nabii Ibrahim alayhi salam hakusita kutekeleza agizo la Mola wake. Hapo ikadhihirika msimamo wa Nabii Ibrahim mbele ya maamuzi ya Allah na upeo mkubwa wa iman na yaqini aliyokuwa nayo katika amri za Mola wake. Kisha Allah akamkomboa Nabii Ismail alayhi salam kwa mnyama mtukufu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamkomboa kwa mnyama kuchinjwa mtukufu. Kwa hakika Nabii Ibrahim ameweza kututhibitishia kuwa imani si madai matupu ya ulimi, bali imani ni maneno yanayotafsiriwa na matendo mema yaliyoambatana na yaqini juu ya amri na maamuzi ya Muumba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu Waislamu, kwa ajili ya kuhuisha tukio hili la Nabii Ibrahim Na kufuata amri ya Allah na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukatakiwa kutekeleza sunna ya kuchinja katika masiku haya matukufu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na pia akasema, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum, nyama zao, yani hawa wanyama wanaochinjwa hazimfikii Allah wala damu zao, lakini inamfikia Allah ucha Mungu wenu. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Bara bin Azib radhiyallahu anhu, amesema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, hakika jambo la mwanzo tunalolianza katika siku hii ya Idi ni kusali, kisha tutarejea majumbani na kuchinja. Basi atakayefanya hayo atakuwa akapatia sunna yetu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi hamdan kathira. Ndugu Islam, inatupasa katika siku hii ya Idi na katika masiku ya tashriq kufanya wingi wa kumtaja Allah na kumtukuza katika majumba yetu, misikitini, masokoni na sehemu nyinginezo, kwani Allah mtukufu anasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, na mtajeni Allah katika zile siku zinazohesabiwa, yani kuanzia siku ya Eid Al adh-haa hadi mwezi 13. Na tuzidi kuwafanyia watu ihsan, tuwasaidie wanyonge, tuwatembelee jamaa na tuwakirimu watoto, na tusherehekee Idi katika mambo mema yanayoendana na maadili ya Kiislamu, na sio kumuasi Allah na kuvuka mipaka yake na kukhalifu mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema msemaji, laisa al-eid liman labisa al-jadid, Idi sikuvaa nguo mpya, walakin al-eid liman khafa yawm al-wa'id, lakini Idi ni kuogopa siku ya malipo. Hadha wasallu wasallimu ala imamil mursalin وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم انزل علينا من بركات السماء، واخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولا ذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير.